Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naam, mtazamaji wa MCL Digital, karibu sana. Alhamisi nzuri ya Julai 26 mwaka ni huu 2018. Tunakutana tena katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Ungana nami David Moses. Rais John Magufuli ameruhusu mazao ya chakula kusafirishwa nje ya nchi ili kufungua soko la wakulima kutokana na uzalishaji mkubwa wa mazao hayo katika msimu uliopita. Rais Magufuli amesema hayo leo baada ya kukutana na mkurugenzi mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP, David Beasley, Ikulu jijini Dar es Salaam.
Production ya mahindi imekuwa ni kubwa, na inawezekana katika mwaka huu ukikusanya na mazao mengine, mahindi, mpunga na mazao mengine mchanganyiko wa maharage na kadhalika, tunaweza tukawa na surplus, yani tukawa na production extra zaidi ya tani, hata metric tani zaidi ya milioni 4 hadi mpaka milioni 5 hivi. Na uwezo sasa wa wananchi yale wanahitaji soko, na ndio maana tumemwomba kwamba hizi extra mahindi haya waje wayanunue, na amekubali.
Kituo cha kufuatilia na kudhibiti magonjwa cha serikali ya Marekani CDC kimesema Tanzania imejipanga kupambana na magonjwa ya mlipuko, hivyo kitaendelea kushirikiana na serikali katika kujenga uwezo wa kufuatilia na kudhibiti. Hayo yamesemwa leo na Robert Ray Redfield ambaye ni mkurugenzi mkuu wa kituo hicho katika mkutano na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu. Na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema baada ya kuwa na mlipuko wa magonjwa, serikali ya Marekani imekuwa ikisaidia kuweza kujenga uwezo katika kufanya tathmini kabla ugonjwa haujaripuka na wanasaidia kwa kupambana na taarifa za awali.
Kubwa sana ambaye ni mkurugenzi mkuu wa kituo cha kufuatilia na kudhibiti magonjwa cha serikali ya Marekani, kwa Kiingereza kinaitwa US Government Center for Disease Control, CDC, na wamekuwa wakishirikiana na serikali ya Tanzania katika kufuatilia magonjwa, hasa yale magonjwa yanayotakiwa kutolewa taarifa kimataifa. Kwa hiyo kwa takribani zaidi ya miaka 10 wamekuwa wakishirikiana na sisi, lakini sasa hivi hasa baada ya kuwa na milipuko ya magonjwa kwa mfano Ebola, chikungunya, homa ya dengu, lakini kuna magonjwa kwa mfano kipindupindu. Kwa hiyo wenzetu serikali ya Marekani wanatusaidia ili tuweze kujenga uwezo.
Upande wa mashtaka katika kesi ya kusafirisha dawa za kulevya aina ya heroin gram 214.11 inayomkabili mfanyabiashara Harili Harili mwenye umri wa miaka 45 mkazi wa Kinondoni umeieleza mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuwa wapo katika uandaaji wa jalada halisi ili liweze kupelekwa kwa mkurugenzi wa mashtaka DPP. Wakili wa serikali Janet Magoho alieleza hayo Julai 26 mbele ya hakimu mkazi mkuu Janet Mtega wakati kesi hiyo ilipotajwa. Magoho alidai mahakamani hapo kuwa kesi ilipangwa kwa ajili ya kutajwa na akaomba muda ili waweze kukamilisha uandaaji wa jalada halisi ili liweze kupelekwa kwa mkurugenzi wa mashtaka. Baada ya kutolewa kwa maelezo hayo, hakimu Mtega alihairisha kesi hiyo hadi Agosti 6 mwaka huu 2018 kwa ajili ya kutajwa. Na katika michezo na burudani, wasanii Nasib Abdul maarufu kama Diamond Platnumz na Alikiba wameshauriwa kutojikita katika marumbano ya mashabiki wao na badala yake waungane wafanye kitu kitakachokuwa na manufaa kwa taifa. Hayo yalibainishwa na mbunge wa viti maalum kwa tiketi ya Chadema Sophia Mwakagenda alipotembelea studio za MCL Digital kwa ajili ya mahojiano maalum.
Pambe wanaweza kusababisha watu fulani wasipatane. Kwa hiyo mimi nitakapopata nafasi siku moja, ninaamini naweza kupata, nikakaa na Alikiba, nikakaa na Diamond, naweza nikawashauri Waweze kufanya kitu kikubwa katika taifa letu. Na mara nyingi lazima wajitazame kwamba wao wameshakuwa na washabiki wengi. Wanapokosana wanasababisha pia mashabiki pia wakosane. Kwa hiyo nitapata nafasi labda siku moja naamini ya kuweza kuongea nao na kuwashawishi. Na hii haishi kwa Alikiba peke yake. Kuna akina Wema Sepetu unasikia baba amegombana na nani. Mimi sioni kama hiyo ni afya kwenye tasnia yao.
Hapo ndipo tumefika mwisho wa MCL Matukio kwa siku ya leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti yetu ya hapa Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Asanteni.